Mtazamaji, majambazi wameweza kuvamia afisi lake ama afisi yake seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah na kuweza kutoroka na stakabadhi ambazo zinakisiwa kuwa za kesi ya kupinga bajeti yake Rais William Samoei Ruto ya mwaka 2023. Bwana Okiya Omtatah ameweza kuwatangazia Wakenya kwamba majambazi ambao wasiotambulika waliweza kuvamia afisi yake na kisha kuweza kutoroka na bidhaa zake za kazi ikijumlisha kesi ambayo ipo mahakamani ya kuweza kupinga bajeti ambayo inamuumiza Mkenya wa kawaida. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription na kuomba ikiwa kwamba umeweza kupiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine ili uweze kubonyeza kengele, yani turn on notification bell. Kisha hatua ya tatu, tafadhali like video. Ukiguzwa unaweza ukaishare ili iweze kufikia watu wengi kabisa. Mtazamaji, karibu ili tuweze kusonga mbele, tuweze kujua je, majambazi hao ambao wameweza kuvamia afisi yake bwana seneta Okiya Omtatah na waliweza kutoroka na nini, na mbona wanataka kuweza kuchukua hizo stakabadhi ama bidhaa. Jina langu ni Mr. Goit na kukaribisha ili tuweze kuandamana. Natumai kwamba Jumapili yako tarehe 23 mwaka 2023 pia mwezi wa saba, Jumapili yako inaendelea vema kabisa. Ukiendelea mtazamaji kucomment na kuomba uweze kutujulisha eneo lako ama gatuzi lako kama uko katika taifa la +254 nikimaanisha Kenya, lakini kama unatutizama kutoka rubaa za kimataifa ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutuwekea mahala ambapo upo mtazamaji. The office of Busia Senator Okiya Omtatah was raided by unknown people on the night of Friday, July 21st, the veteran activist has confirmed. Bwana Okiya Omtatah ameweza kuachia taarifa kuelekea kwa vyombo vya habari kwamba afisi yake iliweza kuvamiwa na goons ama ukipenda majambazi, na nadhani unafikiria kile ambacho nafikiria. Kisha wakaweza kutoroka na stakabadhi zake mnamo siku ya Ijumaa, kipindi ambapo watu walikuwa nyumbani. Speaking to Kenyans.com ama ukipenda .k, .Kenya on phone, the senator revealed that the unknown individuals ransacked the office and made away with computers and other electronics. Umeweza kusikia? Waliweza kuingia kwa afisi kisha wakaweza kutoroka na bidhaa zake kama vile za kielektroniki pamoja na kompyuta zake za kikazi. Umeweza kusikia mtazamaji? Wacha kwanza nikupe taswira. Bwana Okiya Omtatah ndiye ameweza kufanya bajeti ambayo iliweza kupitishwa kwa kuweza kuwanunua wabunge, bajeti ambayo imeweza kuongezea Mkenya wa kawaida ushuru wa VAT wa kuweza kununua mafuta, ushuru ambao uliweza kuongezwa wa VAT kutoka asilimia 8 hadi 16, ndiye ameweza kuzuia bajeti hiyo isifanye kazi. Sijui unanielewa, sijui unafikiria kile ambacho nafikiria. He stated that despite reporting the matter to the police, no action has been taken and law enforcement is yet to find any leads. Mtazamaji, hapa hakuna kufichana, wacha tu tulongo ukweli. Hakuna haja ya kuweza kupita kando kando, wacha tulongo ukweli. Nimekuelezea Okiya Omtatah aliweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kupinga bajeti ya trilioni 3.6. Bajeti ambayo imeweza kuongezea mama mboga ambayo itakayo fanya mama mboga kule sokoni kuweza kutozwa ushuru wa juu, kijana wa bodaboda kuweza kutozwa ushuru wa juu. Bajeti ambayo itakuja kufanya bidhaa kuweza kuongezeka ama bei yake kuweza kuongezeka hapa nchini. Bajeti ambayo itakuja kuhakikisha kwamba gharama ya maisha bado inazidi kupanda. Bajeti ambayo itakuja kufanya VAT ya mafuta kuongezeka zaidi, kuongezea kidonda juu ya kidonda kingine ama kuongezea uchungu juu ya kidonda kingine.
Bajeti ambayo itakuja kuhakikisha kwamba Mkenya anatozwa 3% kama si 1.5% ya pesa zake, yani ushuru wake ambao utakuja kuhakikisha kwamba unajenga nyumba za bei nafuu. Usije ukashangaa mtazamaji, Krismasi iko around the corner. Jogoo anazidi kukua kuwa hapa hivi mtazamaji. Tumeweza kuelewana? So bajeti hii Bwana Okiya Omtatah akaweza kusema kwamba Wakenya hawakuweza kushirikishwa. Kwa hivyo bajeti hiyo haifai, inafaa kufanyiwa marekebisho. Hadi sasa hivi bajeti hiyo haijafanya kazi. Tumekuwa tukiona viongozi wanamchamba, wanamwambia oh, wewe ndio umekuja sasa unawasilisha kesi mahakamani, wacha kwanza bajeti ianze kufanya kazi. Okiya Omtatah ameweza kushikilia msimamo wake imara wa kuweza kuwatetea Wakenya wa kawaida. Mtazamaji, umeweza kuelewa? Sijui uweze kunitafuta nikuuzie jogoo mmoja. Umeweza kusikia wanawika zaidi kabisa. Nikiweza kumnukuu Bwana Okiya Omtatah aliweza kusema kwamba I reported the incidents on Saturday, July 22nd, but yet nothing has been done. A distrust Omtatah remarked nothing it was in Busia office at Korinda but was targeted. Umeweza kuona mtazamaji? The senator has in recent days criticized the government over some policies position, including file a petition challenging the legality of the Financial Act. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea hapa hivyo. Okiya Omtatah ndiye ameweza kuzuia bajeti ya Bwana Rais William Samoei Ruto, ukipenda Zakayo, isije kafanya kazi. Bila Bwana Omtatah sasa hivi Wakenya wangekuwa wanalia zaidi. Ushuru ulikuwa umepandishwa. Umeweza kuona mtazamaji? So mahakama ikaweza kusimamisha kesi hiyo na imepita sasa hivi ni miezi mingapi? Tunaelekea miezi miwili. Kumbuka bajeti hiyo iliweza kupitishwa kabla mwezi wa sita ama mwezi wa saba kuweza kuanza. Umeona? Kabla mwezi wa saba kuweza kuanza. Kwa hivyo tukiingia mwezi wa nane, itaenda kumaliza miezi, itaenda kuanza miezi miwili. The act has since been suspended by the court, saving Kenyans from tax hikes that could have seen employees' pay slips shrink and buyers spend more on some commodities. Kitu ambacho mtazamaji nimeweza kukueleza, kama sio Okiya Omtatah, sasa hivi wewe pamoja nami tungekuwa tunalia. Yule ambaye ameweza kuajiriwa maybe na serikali, ameweza kuajiriwa na kampuni, at least maybe tuseme hao wenye umeajiriwa watu wa kibinafsi, for example tuseme wale ambao wanafanya kazi za nyumba, unakuta kwamba mshahara wao kama si M-Pesa unapewa cash. Unaweza kuona. Lakini haya mambo ya kwenda kupitishwa kwa benki, wanakata mtazamaji, wanakata mambo ya sijui ni tax of what, pay tax, vitu kama hizo. Ndio umeweza kusikia hapa. Sasa hivi zile karatasi za kuweza kupewa kipindi cha kwenda kupokea mshahara, pay slips, sasa hivi Wakenya wangekuwa nalia ile ushuru ambao wanatozwa mkubwa zaidi. Hata kwanza sasa hivi hata chumvi ingeongeza bei, ndio umeweza kusikia hapa hivi. Omtatah remarked that it was not immediately clear whether the raid was linked to his stand on Finance Act or recent policy opposition on government action. Unajua, wacha nikuelezee Bwana Okiya Omtatah, kando kwamba yeye ni wakili, kando kuwa yeye ni mtetezi wa masuala ya kibinadamu, yeye anawatetea Wakenya kama umeweza kuona amefikisha kesi mahakamani. Kando na hayo, yeye ni seneta. Kando na kuwa seneta, pia yeye ni kiongozi mmoja wao wa viongozi ambao wapo kwenye muungano wa Azimio. Kwa hivyo na yeye lazima aweze kutoa serikali makosa. So anasema kwamba hajui iwapo ile bajeti ndio ilifanya afisi yake ikaweza kubomolewa ama ni kwa sababu anashikilia msimamo wa kuwa katika mrengo wa upinzani. Lakini mimi na wewe tunaona kwamba kile ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba Ruto amefikisha appeal. Unajua appeal ni ile baada ya mahakama kuweza kuamua kitu, kama hujaweza kuridhika, unaenda unafanya nini? Unakata rufaa, ndio hiyo appeal. So mahakama, yani Ruto aliweza kukata appeal, lakini appeal hiyo ikaweza kutupiliwa mbali, akaweza kuambiwa kwamba kesi ya Omtatah lazima isikilizwe.
Ndio iweze ikishaamriwa ndio tutaona venye tutakusaidia. So uwezi ukajua iwapo ni kesi ya pesa za nini, yani Financial Act ndio iliweza kusababisha ofisi yake ikashambuliwa ama ni msimamo wake wa kuwa kwenye muungano wa upinzani. The first term senator did not reveal the contents of computer and other electronics that were picked from the office, but it is likely that they contain files and communication on his work as a legislator and human rights activist. Umeweza kuona? Lazima kwenye kompyuta zako, hata wewe mtazamaji, lazima kabla hujaweza kuproduce zile files zenye unaona Omtatah amebeba kwenda mahakamani, jinsi ambavyo unamuona hapo, before aweze kuproduce hizo vitu into copy forms, lazima iwe in a soft form. Sijui ni soft, tunahitaji watu wa kompyuta tafadhali. Kama nimeweza kukosea kimatamshi, mnaweza mkanijuza. Ya, lazima ziwe in soft form, ziko kwa sijui ni PDF ama nini kwa simu. Umeweza kuona yani kwa kompyuta. Ndio hiyo sasa maybe waliweza kuiba. Umeweza kuelewa. The break in comes at a time when the Kenyan government has been put on the spot for a perceived clampdown on the key position opposition figures and the people seen as going against the state's will. Omtatah recently told the public that he was offered up to 200 million as a bribe to withdraw the petition against the Financial Act. Mwanzoni wa mwezi, ilikuwa mwanzoni ama katikati ya mwezi huu, mnamo tarehe 10 hapo hivyo, Bwana Okiya Omtatah aliweza kukuja kwa Wakenya akaweza kuwaambia, hata kama mnaniona hivi, hata kama nipo mahakamani na watetea Wakenya wenzangu, nimeweza kuhongwa shilingi milioni 200 ili niweze kuondoa kesi mahakamani ya kuweza kupinga bajeti ambayo nawatetea, ushuru uweze kupunguzwa, VAT ya mafuta, ili ushuru ambao utakuja kuhakikisha kwamba mnateseka zaidi. Lakini Okiya Omtatah akaweza kukataa. Nikiweza kumnukuu kipindi hicho aliweza kusema kwamba "I have told them my price is one. If they cannot govern, vacate the office for those who can govern," the senator quoted. Unaweza kuona kipindi ambapo aliweza kuhongwa zile hela, Bwana Okiya Omtatah aliweza kusimama na akaweza kusema kwamba mimi hongo langu ni hili, kama mtaki kuongoza Wakenya jinsi ambavyo inapaswa, ondoka afisini, mwachie wale ambao wako na uhuru, wako na skills, wako na ujuzi wa kuweza kuongoza Wakenya. Umeweza kunielewa? Okiya aliweza kusema. Omtatah has not publicly stated whether he has been threatened over his stand and case on the Financial Act, but on Sunday he posted on his social media pages in alluding to possible threats from the government side. Bwana Okiya Omtatah hajawahi fichua iwapo ameweza kupewa vitisho na serikali kuhusiana na msimamo wake wa muungano wa Azimio kuhusiana na kuweza kupinga bajeti. Lakini siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023 Bwana Okiya Omtatah aliweza kutundika ujumbe kwenye mitandao yake ya kijamii haswa Twitter, akiwa anaonyesha kwamba huenda akaweza kupewa vitisho. Umeweza kuona na utawala wa Rais William Samoei Ruto. Nikiweza kumnukuu aliweza kusema kwamba "But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear their threats. Do not be frightened. First Peter 3 14." Nadhani kwamba hicho ni kifunga ambacho ni cha Biblia aliweza kutoa, akaweza kunukuu, ya wanasema ni kunukuu. Aliweza kunyakua maneno kutoka kwa Biblia na akaweza kuiambatanisha na ile hali ambayo maybe anapitia. Hii ni baada ya afisi yake kuweza kushambuliwa na bidhaa fulani kuweza kuibwa. On Thursday, July 18th, Chief Justice Martha Koome appointed three judges bench to hear and determine the petition on the Financial Act. Unajua baada ya jaji wa High Court anaitwa nani yule? Somebody Lawrence Mugambe aliweza kuamuru kwamba kesi hii ya Okiya Omtatah inaendelea na akaweza kususpend bajeti kutofanya kazi. Akaweza kumwamuru Martha Koome kuweza kuteua kikundi cha majaji kuweza kusikiliza kesi yake Okiya Omtatah kwa sababu wameona kwamba iko na uzito fulani. Umeweza kuona mtazamaji, iko na uzito fulani ambao utakuja kuwaokoa Wakenya. Lakini mimi kulingana nami, sijui kulingana nawe, kulingana nami, kesi yoyote ikifika kwa Martha Koome it's 50-50. Kwa sababu tunajua kwamba bwana Bi Martha Koome aliweza kuhongwa hata kutoka kipindi cha kampeni. Unakumbuka mtazamaji, akihongwa alafu akanyang'anya baba ushindi wake, wakashirikiana na Chebukati. Kwa hivyo kesi yoyote mimi ikifika kwa Martha Koome, mimi hapo nitakuwa nimeanza kutoa imani. Lakini ingebaki High Court, High Court bwana Zakayo angepata uhuru, ananyolewa kunyolewa. Zile hela ambazo utapata kwamba Bi Martha Koome aliweza kupewa bado hazijaweza kuisha. Kwa hivyo ataweza pea bwana Zakayo ushindi wakati wowote na hatuwezi tukajua mtazamaji. Anyway, mtazamaji, sasa swali langu ambalo nakuuliza ni hili. Wewe unaonaje kulingana nawe? Mimi kulingana nami nasema kwamba unaona hii kesi ambayo bwana Okiya Omtatah anaendelea nayo mahakamani ya kuweza kupinga bajeti, huenda hiyo ndio iliweza kuchochea afisi yake ikaweza kushambuliwa na majambazi, kisha wakaweza kutoroka na bidhaa za kazi za kielektroniki. Unajua hizo itaweza kuwa vitu kama flash disk, hizi discs zinakuwa hizo vitu siku hizi ndio zinabeba mtazamaji kesi, umeweza kuona. Alafu wakatoroka na computers, umeweza kuona. Sasa ndio nakuuliza mimi, kulingana nami nimekuambia kwamba naaminia kwamba hicho kesi ndio utaweza kuta kwamba kimeweza kusababisha afisi yake ikaweza kushambuliwa. Umeweza kuona, yaani waweze kumpea uoga aweze kuondoa ama aweze kukasua kamba yake ambayo ameweza kukazia bwana Ruto. Ndio sasa nakuuliza wewe, kulingana nawe, wewe unaona ni kipi ambacho kimeweza kusababisha bwana Okiya Omtatah afisi yake kuweza kushambuliwa? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Goit, tafadhali usije ukacheza mbali.